Fanya alichelewa kufanya hesabu zake, wachezaji ikawa wanachoka, hawezi kwenda mbele. Timu inacheza kwa defense kama wako ugenini, lakini kwa vile tumetoka sare tunashukuru Mungu, lakini tumeumia kiukweli.
Wanafanya sabu mbili, timu imezidiwa, wachezaji wapo benchi, hana plan B. Kila siku matokeo ni yale yale. Timu yetu sisi iliyomaliza mwaka jana hatujauza mchezaji hata mmoja, na yeye alikuwepo kama kocha. Unaona, hatuwezi kukuvumilia sisi, tumechoka na matokeo. Kocha aondoke, hatumtaki kocha. Unaona, uongozi hapa ndo nimeanza kujua. Hapa ndo nimeanza kujua kwamba kuna wachezaji wamesimamishwa, hatujui sababu ni nini. Tunataka tuambiwe wachezaji wale wamesimamishwa kwa ajili gani.
Angalia timu mzima haichezi vizuri. Wachezaji ambao wanaojitahidi ni wawili tu, Idi Nado na Matias Kigonya ndio wachezaji ambao wanaocheza vizuri. Viongozi wetu wanapiga dili, sisi tunaumia na Azam FC. Tunawaambia Popati na viongozi wenzake watuachie timu. Timu tunataka viongozi wa mpira. Na niacheni.
Kutoka katika uwanja wa Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Zainab Rajab, 5 Sports.